Hii nakupa watu wote wasikilize.
Yeah. Yeah.
Siku msanii atakayetokea, atakayepita kushoto na njia za Diamond,
Yeah. Yeah. Yeah.
hato copy na kupaste kwa njia za Diamond, ndo msanii ambaye Yani huyo ndo game changer ambaye ataenda kumchallenge Diamond.
Game changer. Definitely. Definitely. Huyo ndo atakuwa game changer.
Ila hawa ambao wao Diamond katoa kaweka mguu hapa, akitoa kaweka yeye.
Yeah. Twende.
Brother, kila siku kitakachokuwa kinazungumzwa hapa ni Diamond namba 1.
Yeah. Yeah.
Diamond ana set standard kama ambavyo tumesema.
Yeah.
Record label kaanzisha yeye, biashara yeye, bodyguard kaanzisha yeye, wengine wakafuata, kuruka na private jet kaanzisha yeye, wengine wakaja na aviator.
Yeah. Ndio. Yeah. Siku hizi Diamond kamia biashara ya media pia na sisi tuondoke.
Umeelewa sijui? Wengine watafungua media, betting company, na sisi tutafungua betting company.
Ndio. Yeah. Ndio.
Akija mtu yeyote akiwa na njia tofauti, believe me or not, huyo ndo game changer na huyo ndo mshindani wa Diamond.
Ndio atakuwa mshindani. Definitely.
Sasa hivi mimi sioni.
Na Diamond alivyo smart anazidi kuitengeneza ya kwamba hata washindani wangu wao wametoka katika sehemu yangu. Yaani washindani wake wao wametoka ndani kwake. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kumchallenge.
Naweza.